Serikali imefunga shule. Serikali imefunga shule ili kupunguza msongamano wa watoto madarasani na shuleni. Matokeo yake mmewahamisha watoto kutoka majumbani, mmewahamishia sokoni. Jambo hili halikubaliki. Nimemwagiza mkuu wa wilaya atafanya operesheni. Akikamatwa mtoto wako, badala kukaa nyumbani umemleta kuja kuuza mifuko, sijui kufanya biashara ndogo ndogo hapa sokoni, tukimkamata tutamtafuta baba yake na mama yake nani. Sisi tutacheza na wewe mchezo tunaoujua. Tumeelewana wananchi? Waacheni watoto wakae majumbani.
Sawa.
Vitoto kama aka sikatoto aka, vyote hivi vinauzauza mifuko hapa, hatutaki kuwaona masokoni. La pili, michango mnayochangishwa ya kununua ndoo kwa ajili ya kunawa maji, changeni. Mambo mawili yanaweza kutokea. La kwanza, tumemwagiza mwenyekiti wenu aorodheshe wale watu wote wanaokataa. Nimemwagiza mkuu wa wilaya kupitia DAS, hao tutawafungia biashara. Lao ikionekana sugu, tutafunga soko. Na kama mnafikiri ninatania, mnijaribu. Nani anifahamu mimi? Ngoja nitoe miwani. Kuna mtu anifahamu? Eh? Haya, kama mnanifahamu mnijaribu. Tunakupa siku hizi tatu. Mkuu wa wilaya yuko wapi? Siku tatu uje ukague ziwepo ndoo za kutosha hapa. Kama hakuna utekelezaji, kwanza kamata huyu mwenyekiti, atakuwa ni kiongozi dhaifu. Sisi tunaheshimu sana mamlaka, lakini kama umepewa mamlaka na wananchi alafu utekelezi, utapata habari hapo. Tumeelewana bwana? Kuna watu walikuja kutoa elimu hapo. Kwa hiyo nyie hamjui kwamba msikaliane jirani. Sasa mnataka nini kutoka kwenye serikali? Tufunge soko? Mamlaka hiyo tunayo.
Mbalimbali tunakaa hivi karibu karibu kwa sababu ya nafasi, uwazi hakuna.
Sasa ukifa wewe, nafasi hiyo utaitumia wapi? Usiongee kama mtu mlevi hapa. Usizungumzia swala kufa na kupona, unasema tufanye biashara, tufanye biashara. Ukifa wewe na ukifa wewe, huyu atakufa na huyu atakufa. Hiyo biashara mtaifanyaje? Hivi nyinyi mnaona kama mzaha, kama jambo la kuigiza igiza, si ndio? Wewe bwana mwenyekiti,
Baadhi wanaona tu kitu, lakini kuna wengine ambayo wanauelewa wa kujua haya magonjwa yako vipi na yako na kuathiri.
sisi tunataka tuambie hao watu ambao wao hawataki kuelewa. Wameeleweshwa lakini hawataki kuelewa. Sisi hao ndio tunaowataka. Atarudi nyumbani akakae aone mwezi mzima bila kuuza dagaa, tafsiri yake nini? Umesikia nyinyi kina mama? Ukae nyumbani wewe mwezi mzima mnaangaliana na bwana mkubwa, ndio akili itakuambia ala, kumbe hii tatizo ni kubwa. Ndivyo mnavyotaka. Ndivyo mnavyotaka. Wewe bibi usijifanye umenani hapa. Nataka unijibu. Sasa mabwana afya, si mmekuja bwana? Mabwana afya wamekuja, wameelimisha.